Umeua ili umiliki, umeua ili umiliki, kama vile ulivyomuua Nabothi, damu yako na wewe utauawa na damu yako italambwa na mbwa, kwa sababu umeua ili umiliki, umeua ili umiliki, umeua ili umiliki. Unanielewa? Unanielewa eh? Watu wote mwagikieni yeye, mwachane na watu wengine wote. Yale maneno ya Mikaya kwamba hutarudi salama yalisafiri yakaenda mpaka upande wa adui, yakamtia hasira adui, yakamfanya adui bila yeye kujua aingiwe na kusema. Mfalme akatoa tangazo kwamba tunakwenda vitani, tunapigana na mfalme wa Israeli kule uwanja wa mapambano. Nataka watu wote mkiona uniform tu ya mfalme wa Israeli wote mwagika hapo. Afadhali tumuue mfalme tupoteze vita. Wako uwanja wa mapambano, Mfalme Yehoshafati yupo pale na kwenye nyumbu wake. Wakaona mfalme wa Israeli yule pale, akashangaa njemba za kutosha kama 400 hivi ziko na yeye. Akashangaa mfalme Yehoshafati, nini kimetokea? Mungu akisema jambo lazima likupate. Wanateremka naye, wanateremka naye, wanateremka naye mpaka akaona asarende. Akakaa chini, akainua mikono juu, akasema jamani, mimi sio mfalme Ahabu. Mimi sio mfalme Ahabu jamani. Mimi sio mfalme Ahabu. Wakaja kumwangalia, kweli sio. Wakasema tumeambiwa tupigane na mfalme tu. Na mfalme amejichanganya katikati ya watu. Wakamwangalia hawamuoni. Kesha bana mahali katikati ya watu. Biblia inasema ndipo shujaa mmoja akachukua upinde wa nasibu. Yaani akachukua upinde tu akaupiga angani, ukaenda hivi katikati ya watu, upinde watu hawauoni, ukashuka pale katikati, ukamtafuta mfalme Ahabu. Ukaingia kwenye mfalme Ahabu. Kumbuka mfalme Ahabu alipoacha kuvaa uniform akavaa mabampa ya chuma. Yaani kipande cha chuma kiko hivi kimeunganishwa na kipande kingine mpaka umpate. Na wakati ule kulikuwa hakuna risasi, sio mchezo. Ule mshale ulipokwenda juu hivi, wengine wanaangalia chini kupigana vita, kumbe kuna mshale unatoka juu. Mwambie mwenzako msaada unatoka juu. Msaada hautoki chini, msaada unatoka juu. Alipokuwa yuko busy wanaangalia, mshale ukaenda juu, umepigwa. Biblia inasema vita ilikuwa ndio inaisha. Mtu mmoja likamwingia wazo tu kwamba piga mshale juu. Mshale ukaenda mpaka juu juu, ukashuka ukamtafuta mfalme Ahabu. Uliposhuka ukaenda kuingia kwenye maungio ya chuma pamoja na chuma zipoungania, mshale ukaingia pale pyup. Akashangaa vita imeisha, ndio watu wanataka kurudi nyumbani, vita inaahirishwa. Akashangaa akamwambia msaidizi wake, shida imenipata. Nini mzee, mbona hata hakuna vita? Uoni nina mshale hapa? Kuna mshale umeingia kifuani hapa, nikimbize. Biblia inasema wapigwa panda farasi wakamkimbiza, wakamkimbiza, wakamkimbiza mpaka kijito cha Kidron, akaanguka pale akafa. Alipokufa, bahati mbaya walikuwepo eneo hilo mbwa, wakaanza kuilamba damu yake. Likatimia neno la nabii Eliya, likatimia neno la nabii Eliya Mtishbi. Umeua ili umiliki, umeua ili umiliki, kama vile ulivyomuua Nabothi, damu yako na wewe utauawa na damu yako italambwa na mbwa, kwa sababu umeua ili umiliki, umeua ili umiliki, umeua ili umiliki. Unanielewa? Unanielewa eh? Likatimia neno la nabii Elisha. Eliya alimwambia Bwana, kwa sababu umemuua Nabothi, umeua ili umiliki, umeua ili utamalaki, basi na wewe utakufa hivyo hivyo, na damu yako italiwa na mbwa kama vile Nabothi walivyokula. Akaona yeye ni mfalme, mpaka mfalme aliwe na mbwa tangu lini? Akaenda kuanguka kwenye gari, pup, mbwa akaanza kumlamba mwili wake na kumla pale, nini na nini, mambo yametokea. Kule Mikaya yuko gerezani. Mikaya anauliza watu, jamaa kesharudi? Anasema kuisha kazi. Mikaya ameshasema kama utarudi salama, kama nasema tena, kama utarudi salama. Yaliyosemwa ni maneno na mtumishi wa Mungu. Basi basi basi, kama utarudi salama. Wakati ule mtumishi wa Mungu ukiangalia kule nyuma amepigwa makofi, Alipigwa makofi kwa sababu manabii wote waliokuwepo hapo walikuwa wamekubaliana kwamba wamtabirie mfalme mambo mema. Mikaya aliposema, sikiliza manabii wenzangu, watumishi wa Mungu wenzangu wana mipango, wamekubaliana. Kumbe watumishi wa Bwana wanaweza kukubaliana jambo. Wakikubaliana jambo, we pita katikati yao, fagia katikati yao pale. Akasema, Bwana, nimeona Israeli wametawanyika kwa mlimani kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Kabwana kamoja ka nabii Sedekia kakamnasa kofi Mikaya, piu! Mimi ni nabii wa Bwana. Roho wa Bwana ametokaje kwangu akaja kwako? Roho wa Bwana alipokuwa ndani yangu amemwambia mfalme kwamba atafanikiwa. Roho wa Bwana katokaje kwangu na kaja kwako? Kofi mtumishi wa Bwana. Mikaya akasema, sawa sawa, mtieni kichwa mfalme, ila kama atarudi salama, Bwana hakunituma.